Kuhusu taarifa ya kikosi kazi, Baraza Kuu limesikitishwa na muda mrefu uliotumiwa na kikosi kazi kilichoundwa chini ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kufuatia mkutano baina ya msajili wa vyama vya siasa na wadau wengine wa demokrasia kukamilisha taarifa yake iliyowasilishwa kwa rais tarehe 21 Oktoba 2022. Kikosi kazi kimetumia zaidi ya miezi 10 kwa ajili ya zoezi hilo. Kwenye mkutano uliofanyika tarehe 15 mpaka 17 Desemba 2021 jijini Dodoma, mambo yote ya msingi yalijadiliwa na kuainishwa. Mwezi mmoja ulitosha kabisa kwa kikosi kazi kidogo kuandaa taarifa ili serikali ifanyie kazi kabla ya kupitisha bajeti yake ya 2022 na 23, ili yale yanayokubaliwa yaanze kutekelezwa. Na kuna baadhi ya mambo yanahitaji bajeti. Kwa hiyo kama kazi hii ingemalizika ndani ya mwezi mmoja, basi bajeti ya 22 23 ingeweza kuzingatia mambo muhimu ya kutekelezwa na serikali. Baadhi ya mambo muhimu yaliyoafikiwa ni pamoja na kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya itakayozingatia maoni ya wananchi yaliyotolewa kwenye tume ya Jaji Warioba, kuanzisha tume huru ya uchaguzi kama ilivyoainishwa katika rasimu ya katiba ya Jaji Warioba na kuingizwa ndani ya katiba inayopendekezwa. Tume huru isimamie chaguzi zote zikiwemo serikali za mitaa. Uchaguzi wa ZEC ufanyike siku moja. Vyama vya siasa vifanye mikutano ya hadhara kwa mujibu wa sheria. Taarifa za mikutano ya hadhara ziwasilishwe kwenye kituo cha polisi kilichoko jirani na eneo la mkutano. Vyama viwajibike kisheria kuwa na walau theluthi moja ya wajumbe wake katika vikao vya maamuzi kuwa ni wanawake. Lazima swala la usawa wa jinsia, vyama vya siasa nao waweze kuwajibika. Katika maazimio mengine yaliyofikiwa Dodoma ilikuwa ni sheria ya jeshi la polisi ipitiwe upya ili jeshi la polisi liheshimu haki za raia na liendeshwe kwa weledi na uwajibikaji. Sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019 ipitiwe upya kuirekebisha kwa lengo la kuimarisha demokrasia na pawepo na mchakato shirikishi wa kuandaa dira mpya ya taifa. Baraza Kuu limebaini kuwa taarifa ya kikosi kazi haikuweka baadhi ya mambo muhimu yaliyoafikiwa katika mkutano wa Dodoma. Mambo hayo ni pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na tume huru ya uchaguzi. Tume huru ya uchaguzi iwe na watendaji wake wenyewe. Sheria ya polisi ipitiwe upya ili jeshi la polisi liheshimu haki za raia na liendeshwe kwa weledi na uwajibikaji. Sheria ya vyama vya siasa irekebishwe kuimarisha demokrasia na pawepo na mchakato shirikishi wa kuandaa dira mpya ya taifa. Mambo haya hayakuwekwa kwenye taarifa ya kikosi kazi, lakini yalikuwa yamejadiliwa na kukubaliwa katika mkutano wetu wa wadau wa demokrasia uliofanyika tarehe 15 mpaka 17 Desemba 2021. Baraza Kuu linashauri serikali kuweka kalenda ya utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi, hususan kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linaitaka serikali kuweka kipaumbele katika mchakato wa kupata tume huru ya uchaguzi kwa sababu ya muda mfupi uliobaki kabla ya kufanyika kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Umuhimu wa tume huru umejidhihirisha kwenye chaguzi za marudio kwenye majimbo na kata.